Ladies and gentlemen, so guys, just here. A lot of you, hii video nafanyia watu wenye wananiuliza kama unaweza kurudi Kenya kama hujamaliza 2 years. A lot of you guys, hii video nafanyia watu wenye wananiuliza kama unaweza kurudi Kenya kama hujamaliza 2 years. A lot of you guys mmerequest hii video na nikapata time nikasema actually I will do a video for you kwa sababu ni wengi wenye wako kwa inbox. So guys, it is very possible you can go back to your country. Alafu guys, naongelelea about Saudi Arabia, about hizo countries zingine actually I don't know, okay? And by the way, in case you are new to our channel, please, we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video you will be notified, okay? So watu wamekuwa wakiniuliza, Ivano, is it possible for a Kadama to go back to her country kama hajamaliza miaka 2? And I want to tell you something guys, eh? Wakati ambao hujamaliza contract na maybe boss wako anakuambia anataka kukurudisha kwa ofisi na wewe hutaki kurudi kwa ofisi, maybe unataka kurudi Kenya. Akikurudisha kwa ofisi guys, ujue you will be stuck there. Ni either upelekwe kwa nyumba ingine ama ukae kwa ofisi kama una kazi. Na I'm very sure mmeona vile watu wamekuwa wakilia, hata wengine wakirudishwa kwa ofisi wanachapwa. Wengine wanalia wamesema wamekaa ofisi over one year hawajawahi pata kazi, wengine one month, 3 months hawajawahi pata kazi. Kwanza kabisa nataka kukuambia sababu zenye zinaweza fanya, sababu za kueleweka, sio ati kila mtu anaweza rudi Kenya kama hajamaliza contract. Nataka tuelewane guys, na nimewaambia msubscribe, share and like, ndio watu wasikuje waniulize the same question. So kama uko Saudi Arabia, kuna sababu nne zenye zinaweza kukufanya urudi Kenya kama hujamaliza 2 years. Sababu ya kwanza, kama hujamaliza contract na maybe Mwarabu mwenye maybe tuseme ulikuwa unafanya tu kazi ya caregiver na maybe huyo Mwarabu akakufa mwenye ulikuwa unamwangalia. Hapo ukisema wewe hutaki kazi zingine, ulikuwa unataka hiyo kazi tu peke yake, wako na right ya kukurudisha Kenya. Another thing, lakini hii sijui kama nitaiongelelea ama tutaiongelelea baadaye, lakini acha tuongelelee ingine. Next yenye inaweza, sababu ya pili yenye inaweza fanya urudishwe kwa ofisi, urudishwe Kenya, na nimesema msiitikie kurudishwa kwa ofisi. Ukienda kwa ofisi ujue utaenda kukua stuck huko, kwa sababu contract inasema kama boss wako ameterminate contract kama 2 years hazijaisha, akulipie ticket, asikurudishe kwa ofisi, uende Kenya, okay? Kama wewe ni mgonjwa, ugonjwa serious, maybe umekuja hapa ukapatwa na magonjwa, maybe umeenda hospitali za Saudi Arabia ukapata umeenda huko kwa hospitali hiyo ugonjwa. Unajua kuna watu wengine hapa wanakujanga na mapepo wewe. Tusidanganyane, kuna watu wengine mtu anakujanga hapa lakini unapata watu wao ni wale watu wenye hawapendeangi watu mazuri. So watu wanakufanyia vibaya, unashikwa na magonjwa hazieleweki. Ama nadanganya? Wako, mimi nawaonanga wako wanarudingi. Hmm? Unakuwa ni kama umeshikwa na mashetani, ni kama nyumba ya Mwarabu maybe imekuchanganya, umeenda ukaambiwa usiwahi fungua room fulani, ukafungua hiyo room, mashetani zikakuingia ni ai, hey, hey, Jesus. Hmm? Sababu kama hizo, umepelekwa hospitali, ugonjwa uonekani, eh? Hizo ndizo sababu zenye zinaweza fanya urudishwe Kenya kama hujamaliza contract.
Na ukirudishwa Kenya kama hujamaliza contract, hao watu ni wazuri kwa sababu wanakupeanga final exit, yaani kumaanisha unaweza rudi Saudi Arabia anytime. Sababu ingine inaweza fanya urudishwe Kenya, wacha tuiongelelee alafu tutasoma hapa kwa comment section, ni maybe kama boss wako amedivorce na bibi yake. Like this is, hii ni kitu ili happen, ilinihappenia guys. Wangu walinini, walienda hivyo na hivyo, unajua, hey, sitakangi kuongelelea hii kitu hapa, wanaweza shikanisha. So ilikuwa hivyo, wakakaa for 3 good months. Ndio maana watu wananiambianga mi napendanga kwenda Kenya, kwenda Kenya. Hapana, ilikuwa hiyo incidents, but wakaniita tena after 3 months, wakaniambia washa sort, kwa sababu mi niliwaambia sirudi kwa ofisi, nataka kwenda Kenya kwa sababu sitaki, walikuwa wanataka kuniuza. Na guys, wacheni niwaambie, usiwahi itikia kuuzwa na Mwarabu kama ofisi yako haijui. Ati Mwarabu wako akwambie, "Oh, nitakupeleka kwa sistangu ukuwe unamfanyia kazi kwa sababu mi nimefilisika, yeye ndo atakuwa anakulipa." Usiwahi itikia. Hapo utakuwa umevunja contract kabisa kabisa. Usiwahi itikia, usiwahi itikia kuuzwa na Mwarabu. Tafadhali wa Kenya, tusikizane, tuelewane hapa. Ile contract ulisign, actually hata hiyo contract imeandikwa, ufai kufanya kazi kwa sister ya madam, kwa brother ya madam, hmm? Ufai kufanya kazi kwa any relative wa your boss, imeandikwa hivyo hiyo contract letter. Na ndio maana wengi wenu munaonanga mkitumiwa vibaya kwa sababu hamkusoma contract muelewe. Hmm? Ndio maana unaona mimi agent wangu the moment nilipelekwa kwa mama ya boss, kwa sister ya boss, kwa brother ya boss, nilimwambia aki kazi inanichokesha, mi naamka nikiumwa na mgongo. Huku kuna kazi mingi. Lakini Hassan alichukua simu akapigia boss wangu direct akamwambia ni haram kama mama yake anataka kadama aende kwa ofisi, kama sister yake anataka kadama aende kwa ofisi. Na akamwambia nikienda kufanya kazi kwa nyumba ingine watakuja kunichukua. Na hivyo ndo kuliendanga, na akaambiwa asome. Kumbe hawa watu wanakuanga na contract yao ya Kiarabu na wewe unakuanga na contract yako ya Kiingereza yenye unatokanga nayo Kenya manzi. Hmm? Ndio maana mi niko hapa kuwachanua. Mi naongeanga vitu zenye zishainitendekea nikiwa hapa. Ndio maana nilifungua hii platform. You understand? So guys, ni vizuri wakati ambao tuko katika hizi haya. Kitu ingine yenye inaweza fanya urudishwe Kenya kama hujamaliza contract, yani urudi Kenya kama hujamaliza contract ni maybe kama Mwarabu wako amefilisika. Waarabu huwa wanafilisika, ni kama wa nini tu. Unapata Mwarabu yes, hana pesa, pesa imeisha. So yani anakurudisha tu, yeye anakurudisha Kenya. Lakini hawezi kuambia amefilisika. Eh? Anakurudisha Kenya, anakupea final exit visa. Na ingine yenye inaweza fanya urudi Kenya kama hujamaliza contract, eh? Ni maybe kama Waarabu wako wanataka kuenda country zingine kukaanga huko, wamepanga kuhama, unaona vitu kama hizo. So guys, achani tumalizie hapa. Aki huku hakuna mukaifu mahali niko, unaona hakuna mukaifu huku, zimeharibika zote mbili. So achani tumalizie hapo. Endeleeni na kuwachanua Wakenya wenzetu hapa chini tu kwa comment section guys. Comment at the comment section and let's have some conversation please guys, eh? Yeah. Bye bye.